Kuhusu kauli ya DC, na nadhani sio DC peke yake, huyo wa Longido alianza Nape. Nape akasema kwamba kuna njia halali, nusu haramu na haramu, na kwamba zote zinaweza zikatumika. Ni kweli Nape alisema ukweli, yaani alisema sio kwa nia ya kusema ukweli, lakini kwa sababu wamezoea impunity, wanajua kwamba nothing will happen. Lakini ni kweli maswala ambayo huwa yanafanyika, of course and we know, hata wasingesema tunajua. Kuna askari amesema hata mama ni rais hakupigiwa kura, akasema kuna hii, yani kwa maana yake kuna bunduki, na essentially sidhani kama alikuwa anamaanisha kwamba hakupigiwa kura amepitia katiba baada ya mtangulizi wake kufariki, na alivyoweka neno bunduki maanake vile vile ni kwamba hata huyo mtangulizi wake hakuchaguliwa, aliingizwa na mapolisi, ambaye nadhani ni kila mtu anakubaliana. Lakini DC jana huyo wa Longido akasema mambo mawili. Alikuwa anawaambia madiwani, maanake essentially alikuwa anazungumzia uchaguzi mkuu, na uchaguzi mkuu inafanyika chumba kimoja na ubunge na uraisi. Akasema kati yenu wote hapa kwenye chumba hakuna aliyepiga kampeni na hakuna mtu aliyejitokeza akasema mimi nilipiga. Anasema sisi tunajua kilichokuwa kinafanyika na kwamba dola ndio imetengeneza hizo mazingira. Lakini akaenda zaidi kwamba tu sio tu walipora uchaguzi, na akamwambia kuna admission kubwa sana alifanya, aliwaambia nyie bila dola hamtoboi, ambaye nadhani pia alisema ukweli. CCM bila dola sidhani hata kama watachukua fomu ya kugombea. Lakini ameenda mbali zaidi akasema 2020 kuna matukio mengine walimaliza nazo huko porini. Make no mistake, hiyo sio biashara ya pembe za ndovu ama biashara nyingine yoyote ya magendo, kwa sababu hii context aliyokuwa anaongelea ni ya violence ili kuingiza dola madarakani. Maana yake ni kwamba anasema kuna watu waliwa execute porini. Hawa watu ni kina nani? Nadhani wote tuwajua kwamba uchaguzi wa 2019, 2020 watu wengi sana waliumizwa, ukiachana na kwamba kuna watu walikamatwa, kuna watu wenye kesi mpaka sasa hivi, lakini pia kuna watu walitekwa wengi sana, hata tu kwenye process ya fomu watu wengi sana walitekwa. Anasema yeye nani hadharani kabisa, mosi, mimi nakubali na kila alichosema, kama ambavyo nakubaliana na huyo afande, kama ambavyo nakubaliana na Nape, pamoja na kwamba walisema kwa nia nyingine tofauti, lakini walisema ukweli. Walisema ukweli kwamba dola tulionayo haitokani na watu, inatokana na violence ya mifumo ya vyombo vya dola, ambaye ni kweli wote tunajua uchaguzi wa 2019, uchaguzi wa 2020, ukiachana tu kwamba fomu ziliporwa kupitiliza, lakini hata siku ya uchaguzi wenyewe ilikuwa ni tabu tupu. Sasa hii ina maana na kuna mtu wa nne anaitwa Mchengerwa, nadhani Uleposa amemsema kidogo. Kuna clip ya kwake vile vile imesema kwamba tutatumia kila njia, and alitoa maelezo fulani hivi like, akawa anauliza watu, yani hao watu wanafanya mkakati wa kutuondoa sisi CCM madarakani, tutahakikisha kwamba, of course essentially alikuwa pia anaongelea kutumia violence ili kuibakisha CCM madarakani. Huyo ndiye msimamizi wa serikali, yani uchaguzi wa serikali za mitaa. Yani huyo anayesema tutatumia kila njia, kila fujo, vyombo vya dola kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani, kama vile CCM wakiondoka is a coup d'etat.
Huyo ndo msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, so that you can imagine how hopeless this country is. Sasa je, kwamba of course Nape ameondoka, hatujui kwamba aliondolewa kwa sababu gani. DC wa Longido ameondolewa lakini huyo askari hatujui. Mchengerwa of course essentially hatolewi, desperate son in law, so hatutegemei atoke unless kama maslahi ya mama mkwe yakatingishika kweli kweli, ndio namna pekee anaweza akaweza akaondolewa. Lakini hii ina maana gani hasa sasa hivi? Mosi, yule DC particularly, pamoja na kwamba alisema ukweli ambao hatuupendi na hatuupendi pande zote, hatuupendi sisi tulioambiwa ukweli kwa sababu inatuuma, lakini vile vile wasiotaka huo ukweli kujulikana hawakupenda. Huyu mama anasema ana zile 4R, anasema one of them ni reconciliation. You cannot reconcile something you don't know. Yani kama kweli tunasema kwamba tufuate hizo fake R's, 4 R's, maana yake ni kwamba inawezekana DC alikuwa anatimiza wajibu wa kwenye hizo 4R ya kusema ukweli, kwa sababu lazima kwamba kuwe na ukweli na maridhiano. Hatuwezi kukaridhiana kwa kitu ambacho hatujui. Kumfukuza ni kuzima uwezekano wa ukweli kujulikana. Kuna ambayo essentially tulikuwa hatujui kwamba inawezekana hatujui huyo DC alishiriki to what extent na aliwa execute watu katika mapori. Tuwajua of course kwamba walipora uchaguzi, walitumia machinery of state to do that, lakini individuals like that inawezekana tusiwahi kuwajua maybe milele kama yeye as a person, lakini anatoka anasema mimi mwenyewe nimeshiriki. Na unavyomfukuza kama vile hujui, wakati wewe mwenyewe ni beneficiary wa hayo matendo yake. Maanake kama kweli anajutia kwamba kuna mwovu ali execute watu ili kuingiza dola madarakani, maanake yeye mwenyewe alitakana apishe, kwa sababu ni mnufaika wa matendo ya huyo DC na wenzake wengi sana, na hao waliopika mkakati wa kuhakikisha kwamba uchaguzi unaporwa jumla jumla. Lakini hii ni message, hii matendo ya sasa hivi Nape, DC huyo askari na Mchengerwa ni message pia tunavyoelekea serikali za mitaa kwamba what will happen. Yani hizo ni message kwamba tunaweza hayo mazingira tuyarudishe. Kwa hiyo tusije tukadhani na wakati fulani Magufuli alikuwa mwovu sana, mwovu sana, lakini si Magufuli peke yake aliyetenda hayo. Ni mfumo mzima. Yupo huyo DC, yupo aliyekuwa makamu wa Magufuli, yupo aliyekuwa waziri mkuu wa Magufuli ambaye bahati mbaya au nzuri bado ndiye waziri mkuu, na mfumo wote ambao sehemu kubwa siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, siku ya kuchukua fomu CCM walishinda kwa asilimia 99. Go and revisit the data. Kwa asilimia 99 siku ya kurudisha fomu, kwa sababu wapinzani fomu ziliporwa. Uchaguzi wa 2020 siku ya kurudisha fomu, watu wengi sana waliumizwa, yaani kwa sababu tu wanarudisha fomu ya kuomba kugombea, na essentially NEC ilishiriki pakubwa. Kuna sehemu fulani hivi just for kama reminder, kuna mtu mmoja alirudisha fomu, yani alikuja na fomu ile aliyopewa akatoa kopi. Alivyotoa kopi, fomu ikaporwa, kumbe alimpa mshikaji wake fomu original. Sasa anakuja kufika kwa msimamizi wa uchaguzi, msimamizi anakataa, anamwambia fomu yako ilishaporwa, lakini sasa iliporwa kopi, anayo original. Maana yake ni kwamba msimamizi alishirikiana na mpora fomu.
Tuliona kuna watu wengi sana alikuwa anaenda kwenye ofisi za our returning officers, zote zimefungwa. Sisi, yani NEC iliwaambia watu leteni fomu Ijumaa, alafu CCM wakapeleka fomu Jumanne. Ijumaa hakuna ofisi iliyofunguliwa, ilikuwa tarehe 25 August, it was Friday, hakuna ofisi iliyofunguliwa. CCM walisharudishwa fomu almost 3 days past. Sasa hii ina maana gani? Ili nisiende huko nikapotea. Hii ina maana kuna uwezekano mkubwa sana sio ya Magufuli kurudia, haya ni ya Samia. Yaani tusimpakazie Magufuli, alishatenda yake maovu sana, lakini haya ni ya Samia as a person, sio yanarudia Magufuli. Yeye pia ni mwovu kwa namna yake, kwa viwango ambavyo kwa sehemu kubwa inawezekana kwamba inamzidi hata Magufuli mwenyewe. Kuna maswala Magufuli alikuwa katili and he liked it, lakini Samia anaigiza, anataka kuonekana kwamba ni reformist but is entirely fake, completely fake. Yani nadhani watu wa uongozi wa Chadema sasa hivi, of course, wengine washakiri kwamba wanajuta kuwahi kudhani anaweza akaaminika. Sasa yako masuala ya utekaji, nadhani ni muhimu pia tuendelee kusema hawa vijana kina Soka, yule aliyechora picha ya Samia na akahukumiwa, watu wakambail out. Sasa haimaanishi kwamba, kwa sababu kuna watu wanaweza wakafikiria kwamba huu utekaji inawezekana tu ikaenda kwa Soka because he was intelligent, aggressive. Inawezekana kwamba inaenda kwa kina Lissu na viongozi wengine ama wanaharakati kama kina Maria. Watu waovu wana tabia ya kusogelea kila aina maslahi ya watu. Inawezekana ukawa ni kiongozi wa dini. Kuna viongozi wa dini siku hizi, wao kazi yao ni kupreach mapenzi, no more than that, kwa sababu wanajua wakipreach injili itaishia, kwa sababu kulikuwa na watu waovu kama kina Samia kwenye Biblia, kina Farao and many others. Ukipreach ukitaka kuleta katika context ya sasa, unaweza ukatekwa. Sasa wanahubiri masuala ambayo wanadhani kwamba ni non contentious, yani hayabishaniwi, but there is a day haya maslahi yao vile vile yataguswa. Kwa hiyo usisubiri kwenye kichumba ukadhani kwamba wewe uko salama. It is never that way. Nadhani kuna yule Pastor Niemole aliyewahi kusema kuhusu Hitler. He said very very brilliantly in a way, utanyamaza, kuna siku utakutwa na siku hiyo kila mtu atakuwa alishatekwa, kwa hiyo hakuna mtu wa kukusemea. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwasemea hawa watu, kwa sababu maisha yao ni maisha yetu. Tukinyamaza kwa sababu ya ama hofu ama kwa sababu ya kudhani kwamba sisi tutakuwa salama, for a fact dikteta hana huwa anaga usalama kwa yeyote, na si salama hata kwa wale ambao ni sehemu ya mfumo wao. Nape angekuwa na akili timamu, he could have never been the same Nape wa kabla ya alivyotenguliwaga na Magufuli alafu akataka kumpigia shaba, but because anadhani anaweza akawa salama akiingia kwenye huo mfumo wa ambaye kimsingi amezoea amekulia huko, atakuwa salama. He will never be. So is the prime minister, so is Samia, kwa sababu fikirieni leo watoto wa Mwalimu Nyerere. Kama Mwalimu Nyerere alikuwa anadhani namna pekee ya kufanya familia yake iwe salama ni kutumia mifumo ya dola, he has been dead for almost the last 25 years or so. Hii mifumo ya sasa inayooperate hakuwahi kujua Magufuli will become a president. Maybe inawezekana alijua JK kwa sababu he was political already. Maybe hakuwahi hata kujua kuna mtu anaitwa Samia popote. Maana yake ni kwamba hata Samia Na anamtumia kijana wake vibaya sana, more than any other president in the history of Tanzania. Hakuna kiongozi ambaye amewahi kutumia mwanafamilia wa moja kwa moja kama mtoto kwa namna ambaye Samia anamtumia. And Samia is so new. Sasa kuna miaka baada ya haya mamlaka yake, anaweza akaishi muda mrefu, anaweza asiwepo. Unatakana utengeneze mazingira ambayo yatamlinda hata huyo mwanao. Siku inawezekana ni mjukuu wa adui yako ambaye inawezekana ndugu yake na soka ama nani, inawezekana wakati huo ndo ameshikilia mpini, lakini bahati mbaya hawafikiri. They always thinks not more than beyond the bed they hide for the night. Yani ni fikra zinafika mwisho wa kitanda, na ndio maana nchi zetu hizi ziko na hali mbaya, kwa sababu tuna watu wasiofikiria. Alichosema jenerali kwamba ni kupika uongo, kutapika uongo ndicho wanachoweza, kwa sababu kuna ukitaka namaliza, ukitaka sasa hivi kwa Tanzania you need a position, you need to become a DC. Unateka watu, unapora uchaguzi, una CV, yani unafanya masuala ambayo a normal human being cannot do, then you qualify. Kwa hiyo hakuna merit, hakuna akili, ni ile kwamba ukija upande wetu tunatoa kwanza ubongo, sababu inawezekana ikafanya tu kichwa kiwe kizito, wakati ubongo wenyewe hauhitajiki. Kwa hiyo lazima utoe ubongo ili uweze kupata hizi vyeo ambavyo ni vya uteuzi, ambao watu wengi wanafikiria sana, kwa sababu of course watapata hela na nini, lakini mwisho wa siku sijui ni hela ambayo itakusaidieni kwa kiasi gani, hasa ikifika siku ambayo you don't wield the powers that you now do. Damaria, mimi naomba niishie hapa.
Shukrani.